Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK amemlipua Willy Paul, ambapo ametumia Instagram kuweka hii hapa post akiandika, nadhani ifike mahali wasanii muwekeze bidii kwenye kazi, kufeki story sababu ya fame ya kulazimisha bifu ili kutrend haisaidii. Msanii aitwaye Willy aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu. Aliblock njia Zuchu asipande kwenye stage akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka apande yeye. Ili hali wakati zamu yake aliitwa apande kwenye stage aligoma na kusema hawezi kupanda, yeye ni headliner, anataka afunge show mwisho. Baada ya kuona wenzake wanapata shangwe, akawa na force kupanda kwenye muda wa Zuchu na wala sio Diamond. Regarding why Diamond hajapanda is between us and organizer, has nothing to do na msanii yoyote. Bless up. So hiyo ndio kauli yake SK Salam. Naona Babu Tale ka comment hapa akisema za Tumbili mchekeshaji wa Kenya, hivi tunawakaribisha Kenya wiki ijayo, mje tuwe na mazungumzo tu madogo tu. Rais wetu Kasongo anawathamini sana. Willy Paul bila shaka naye anaweza kujibu labda baadaye kueleza upande wake, lakini yeye baada ya haya yote kutokea tumeona akilaumu kwamba wasanii wa Kenya hawatendewi vyema. Hii hapa ni statement ambayo ameitoa dakika 40 zilizopita. Anasema press statement for Furaha City Show. I want to thank my fans for the incredible turnout and unwavering support during last night's Furaha City Show. Despite the challenges, your love made the performance worthwhile. While I prepared tirelessly to deliver the best for my fans, the event was marred by setbacks. My entry was delayed by over 2 hours. Critical provisions agreed upon with the organizers were unavailable and insufficient, and my team, including dancers, faced harassment and mishandling by event security. Despite being a paid performer, my team and I endured unnecessary force and threats. So anaeleza tu kwamba kulikuwa kuna vikwazo mbalimbali, alicheleweshwa kuingia kama masaa mawili, vile vile kuna vitu ambavyo alitakiwa apewe havikuwepo na vingine havikutosha. Timu yake ikiwemo dancers wake walinyanyaswa na kutendewa visivyo na walinzi. Licha ya kuwa yeye alikuwa ni performer aliyelipwa, timu yake na wengine walikutana na vitisho ambavyo havikuwa na maana. This experience highlights the ongoing challenges Kenyan artists face in their own country. I urge event organizers and the wider event management fraternity to treat Kenyan artists with respect they deserve. Artists are key ambassadors of our culture and fair treatment is essential for the growth of our industry. Anachosema tu anaisihi jumuiya ya waandaaji wa matukio kule Kenya kuhakikisha kwamba wanawapa heshima wasanii wao, kwamba wao ni mabalozi wa utamaduni wao, kwa hiyo wanahitaji kutendewa vyema kwa ajili ya kukua kwa industry yao. Pia amemalizia kwa kuwashukuru mashabiki na kusema kwamba I remain committed to delivering exceptional performances and advocating for better standards for Kenyan and East African artists. Together we can elevate our music to the global stage. Signed, Willy Paul. So unaona toni yake imekuwa akiungwana kwenye hii, hajalaumu sana, hajatupa lawama kwa Diamond au kwa watu wengine, ameeleza tu hali ilivyokuwa kwa organizers na vitu kama hivyo, lakini amesema pia kwamba anatetea hali nzuri kwa wasanii wa Kenya na wa East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo hajajibu hiyo statement ambayo ameisema Bwana Salam kuhusiana na lawama hiyo kwamba alikuwa anamzuia Zuchu asiperform. Tutaona mengi lakini tunasubiri sasa statement official ya Salam pamoja na management ya WCB kwa nini Diamond hakuperform. Amesema ni kati ya organizers na wao, kuna kitu kilitokea, lakini upande wao vipi? So kwenye GPS actually tumeizungumzia hii issue kwa ukubwa sana, mimi, Sma pamoja na Ali Masubi. So kuna ile statement ya organizers tumeisoma vile na kuidadafua vizuri na kuielezea vizuri kwa nini upande wao Furaha City Festival wamechukuliaje Diamond kutoperform. Kwa hiyo sitaisema hapa kwa sababu tayari tumezungumzia kwenye GPS inayokuja ambayo itapanda mapema, sababu inahusu hilo tukio lililotokea kule Kenya.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.